Mara nyingi au mara zote, like sasa hivi inabidi tukague watu mjini mjini, tuwaulize nyinyi asili zenu mikoa gani, kwa sababu design kama watu wamehamia wengi sana eh. Mbeya watakwambia parachichi, si ndio eh? Na maharage ya Mbeya, lakini pia Bukoba watakwambia ndizi. Hizo ni asili zao, lakini asili yetu sisi Batani ni Origin Bitters. Uzuri wa hii unaweza kwanza unatakiwa ule, yani ukitaka kunywa kistaarabu unakula kwanza, then afu unaipiga hii fresh kabisa. Lakini ukitaka kumix na kimiminika kingine chochote kile, soda ya aina yoyote ile, ukimix humo inakuwa noma kuliko noma nyingine yoyote. Hii inaitwa Batani. Mimi naitwa Edson Maziwa, na leo kwenye Batani niko na mtoto mzuri kutoka kwenye Mwezini. Nikimuuliza sana sana atakwambia asali ndo asili ya kwao Unyamwezini. Anaitwa nani? Leo niko na Fay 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 Momo. Kwa sababu gani? Ukisema Fay Fay unasema Fay Fay Momo. Shemeji huwa anakusifia kila siku au kuna siku anasahau kukusifia?
Anisifii kila siku jamani.
Wewe ni moja kati ya watu ambao wanaangalia kwamba before hujaanza mahusiano na mtu unaangalia kwamba huyu ana mtoto au ana mtoto.
Mimi siwezi kudate na mwanaume. Yaani kudate au kuwa na mahusiano unamaanisha?
Vyote.
Yaani kwenye mahusiano mwisho wa siku unajikuta umeingia kwenye mambo mengine huko mbele kwa mbele, hatujui safari yetu. Ila mimi naogopa sana kudate na mwanaume mwenye mtoto.
Kwa nini?
Labda kama sina malengo naye, lakini kama na malengo naye siwezi kuwa na mwanaume ambaye alishaikuwa na mwanamke ambaye amezaa naye. Siwezi. Hivyo yani.
Kwa nini?
Basi tu yani unajua mwanaume ni ngumu sana kukwepa majukumu yake. Tofauti na mwanamke. Mwanamke tupo tofauti. Mwanamke akisema basi basi, ila mwanaume ambaye mimi naamini mwanaume ambaye amezaa na mtu, yani wanawake wale wanakuwaga wanaweza katafuta tu sababu kwa sababu amekuona tu mwanaume wake huyu sasa hivi ndio mwanaume wake labda Fei. Sasa atalikoma huyu Fei lazima ajue kwamba mimi nipo. Yaani sasa ataanza kunifanyia tu visanga visa, mradi tu nijue kwamba kuna mtu yupo, hata kama anafanya vitu vyake tu, mradi ataanza kushindana na mimi amrudishie mwanaume wake. Sitaki.
Mwanaume mbaili ana nafasi gani kwa Momo?
Ana nafasi.
Mwanaume mchoyo.
Mwanaume mchoyo, wewe unaweza kukaa na mwanamke mchoyo? Yaani huwezi kuwa mchoyo afu kukaa na mimi. Kwa sababu mimi sio mchoyo. Yaani lazima tu kuna vitu tutapishana. Naweza nikaa nahitaji kumsaidia labda mtu. Wewe kama ni mchoyo lazima utanizuia mimi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi sikagi na watu wachoyo wachoyo. Watu wachoyo wachoyo hapana.
Mwanaume mfupi.
Mimi mwanaume wangu sio mfupi. Kwa hiyo sasa hivi kwani wewe katika historia yako?
Sikuna ile make a wish, make a wish, make a wish, make a wish. Okay, sawa. Sasa hivi uko kwenye mahusiano. I know, napendana noma kabisa. Lakini kuna ile picture ambayo mimi na mwanamke niko na date na mtu, si ndio? Lakini mimi nina picha yangu before ya kuwa naye huyo. Ni picha yangu mwanamke fulani labda mrefu, ingawa na date na mwanamke mfupi. Mrefu, kapanda twiga na shepu, mweupe.
Yaani huyo mwanamke ambaye unamzungumzia ndio uko naye au?
Umeshaelewa? Ah, siko naye. Lakini sasa hapa tuna make
Uko naye ila ni future ya macho yako yani ya kutengeneza.
before sijawa naye nilikuwa na hiyo picha yani.
Iko hivi, kwenye swala la upendo au mapenzi, unaweza ukajikuta tu umeingia na mtu wa aina yoyote.
Okay.
Sijui unanielewa? Mradi tu tunachoangaliaga sisi ni upendo, ile mtu ana provide vipi kwako, si ndio? Ehe, je, ana fit kwenye maisha yako? Je, ni yule mtu ambaye ulikuwa unamtaka? Kwa sababu ukiangalia muonekano wa nje unaweza usipate vile vitu ambavyo unavyovihitaji kwenye maisha yako. Kwa hiyo mi siangaliage huyu ni mfupi, huyu ni mrefu, as long ananipenda, yani anafanya vile vitu ambavyo mimi nahitaji kufanyiwa kama mwanamke, basi nahitaji upendo tu, sihitaji hivyo vitu vingine.
Una date na mtu ataka kutoa kikombe kabatini juu hawezi, ndugu yangu kweli.
Sasa sio mfupi sana kama Uncle Nzala.
Noma sana, noma sana.
Sio mfupi sana, yani ikiwa ingali sikumbuki kama nishakudate na mtu mfupi.
Umeshawahi kukutana na mtu ambaye mama's boys? Yaani kila kitu mama. Kila kitu mama.
Yeah, nishakutana naye.
Ilikuwaje?
Kiukweli inakera, yani sometimes mwanaume anatakiwa awe yeye, yani awe na misimamo yake, yani sio kila kitu mama ndo aseme, si unaelewa? Kuna wakati yani mwanaume mwenyewe, mimi kwanza sitaki mwanaume ambaye anaweza akapelekeshwa, hata mimi kumpelekesha sitaki. Nataka yeye ndo awe anaweza kunisimamia, yani akisema hapana hapana. Lakini mwanaume ambaye kila kitu mama akasema yes, hawezi kusema hapana. Wanaume ndo wapo hivyo, aina hivyo, wa aina hiyo unaozungumzia yeye. Mwanaume ambaye anaendeshwa na kila kitu mama, kila kitu mama, hamwezi mka sawa hata siku moja.
Wewe ni mwanamke yupi? Yule mwanamke msumbufu sana au maji mara moja? Lugha yetu ya Kiswahili.
Mimi sio mwanamke maji mara moja. Mimi lazima uhangaike.
Mtiti.
Mimi sio maji mara moja.
Umeshawahi kumzungusha mtu kwa muda mrefu sana?
Ishatokea sana.
Kama muda gani?
Inaweza ikafika hata miaka 2. Lakini nyie hamkatagi tamaa.
Anaomba kazi au?
Nyie wanaume hamkatagi tamaa.
Okay. Noma sana. Momo anajiamini kwenye nini zaidi?
Kwenye kazi.
Okay.
Mimi najiamini kwenye kazi zangu. Hamna kitu kingine chochote ambacho kinanifanya nijiamini zaidi ya kazi zangu.
Okay. Unaamini muonekano wako, umbo lako, shape yako ni moja kati ya vitu ambavyo vinakupa confidence sana?
Mi I think hata ningekuwa sina umbo langu ili ningekuwa na confidence.
Wewe, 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 wewe.
Si ni
Mama yangu anakuambia tema mate chini. Wewe.
nini sasa? Ila of course kuna kitu Mungu alikiweka kwangu ili tu kizidi kunipa confidence zaidi, lakini sikitegemei, yani sio kwamba eti ndio kinanifanya niwe na confidence, kwa sababu ningekuwa nakitumia chenyewe nisingekuwa na, yani nisingekuwa, labda nisingekuwa hivi nilivyo. So unaelewa? Nikasema
Jinsi ulivyo inakufavor kwenye maisha.
shape yangu? Hapana. Kwa nini nifike kwenye maisha?
Asi ndo nakuuliza, mimi sikujui.
Hamna. Mimi sioni, mimi najiona kawaida tu. Yaani wewe unavyoniona ni tofauti na mimi ninavyojiona, kwa sababu labda mimi ninacho tayari.
Okay.
Lakini kuna mtu ambaye hana, ndo mtu anaweza akaona, lakini mimi si naona kawaida.
Unamzungumziaje mwanamke ambaye anafanya surgery?
Sio nzuri surgery jamani. Ila kama wewe una feel kuwa comfortable kufanya surgery, fanya tu. Lakini mimi ninaogopa sana hayo mambo yani ya kwenda kukatwa katwa viungo ingali huna yani huna maradhi yoyote kwenye mwili wako. Unataka tu hivyo. Ila kama una feel comfortable yani wewe kuona mwili wako unaufanya fanya hivyo, mwili ni wako, umeumbwa na kuishi ni mara moja. Kwa hiyo kama unahisi wewe ukifanya hivyo unazidi kuwa comfortable, wewe fanya.
Okay. Unaonekana wewe ni Mnyamwezi, si ndio? Kutoka Tabora. Hivyo Wanyamwezi nao wanafundwa eh? Asili yao pia, asili ya Wanyamwezi pia huwa wanapelekwa kwenye mafunzo ya kike kuweza kujua namna gani ya kuishi, maadili mazuri, si ndio?
Wanafundishwa.
Okay. Unajua kupika? Chakula gani?
Kila aina ya chakula napika.
Wewe.
Mimi napika.
Tunapika vizuri. Watu wana enjoy.
Mimi nikikupikia lazima ule ushibe. Yaani huwezi kula ukaishia njiani, lazima ule chakula umalize.
Okay.
Na chakula gani ambacho wewe noma sana?
Mimi napenda kupika ubwabwa samaki.
Ubwabwa?
Samaki.
Samaki wako wanakuwa wa tofauti au ndo samaki kama samaki wengine tu?
Lazima anakuwa tofauti, yani hawezi kupikwa tu kama wa mtaani, lazima uweke nazi, uweke viungo, yani kuna viudambu udambu tu lazima viwepo kwenye samaki.
Okay. Na wali samaki, mtu akionja wali samaki yako achomoki.
Lazima useme fantastic.
Unaonekana uko so emotion. Niliona moja kati ya clip zako ukiwa unalia. Unalia. Nikasema kimemlamba huyu. Nini shida? Sema mapenzi bana, mapenzi noma sana.
Ile clip nilikuwa nalia, nilikuwa namlilia mpenzi wangu. Ile nilikuwa nimetengeneza tu kuchangamsha genge.
Lakini haukuwa na shida yoyote.
Hatukuwa na shida yoyote, ila tu niliamua tu, niliona kama Instagram imepoa sana, nikasema ngoja niwarushie kitu, nikalia, nikapost.
Nilete sanaa. Kwa hiyo tukikukodi kwenye sehemu tunataka tuwapeleke watu wa kulia, tuenda kuokota hela vizuri tu.
Kama Mama Shea. Amna, siwezi kukodiwa kwenda kulia. Kuna wakati tu unajua binadamu unaweza ukawa unatamani tu kulia. Kwa hiyo nikaa nalia tu, nikaamua tu kulia tu.
Okay.
Nikaamua nikalia nikapost. Sasa kutokana na watu washaamini mimi nikilia labda ndo nimeachwa, basi watu wakapita nalo.
Okay. Yaani huko alipo Mr. Mwanya, sidhani kama anaombea afya nzuri kwenye mahusiano yako, si ndio? Katikati uli break up kidogo na mpenzi wako sasa hivi, si ndio? Ikaonekana uko karibu pia na Mr. Mwanya. Mapenzi yalirudi kwa Mr. Mwanya, na kama alirudi ulikuwa umeachana na mpenzi wako au ilikuwa imekaaje?
Sasa hiyo siku ambayo nilikuwa nalia hiyo, ndo Mwanya alivyoona ile clip kwamba nalia, akanitafuta, Fei, uko wapi? Nikamwambia mimi niko zangu dukani. Sio, unaelewa? Unajua kuachana sio vita.
Sure.
Alafu sio kwamba eti mimi nikionekana na Mwanya basi ndo tumerudiana. Kumbuka si bado ni wasanii. Umeelewa? Yaani yeye anafanya kazi, mimi nafanya kazi. Kwa hiyo yani swala la kukutana mimi na yeye, tunaweza tukakutana muda wowote kwa sababu tunaweza tukafanya kazi. Labda kazi yake inaweza ikawa inanihitaji mimi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo siwezi kukataa kazi kwa sababu hata tulivyoachana, lakini si mliniona nimeenda kwenye birthday ya mwanae, walinialika, na wananijua.
Kwenye birthday ya mwanaye, sure.
Kwa hiyo nilienda, yani sikutaka kujaji kwamba eti sijui ilitokeaga si hapana. Na ndio maana yani hata nilivyoenda nilienda na mpenzi wangu pia. Kwa hiyo hata nilivyoenda kule ile siku nikaenda kule, Mwanya akaja akanipitia pale dukani kwangu, tukawa tumetoka, tukawa tumeenda kule, ndo kama mliona tukawa tumeenda kwenye birthday ya DJ mmoja hivi maarufu maarufu anaitwa Amidu JR. Kwa hiyo ndo tukawa tumeenda huko, tumeenda kwenye birthday tulivyotoka, yani kwenye birthday kule sasa kwenye ile ku have fun ndo tukajikuta tumerekodi tumejiposti, ndo ikawa hivyo.
Kumbe sio kwamba mlikuwa mmerudiana.
Si hatuwezi kurudiana, yule ana familia yake, mimi pia na maisha yangu mengine.
Oh, okay. Okay. We kwako ex ni mtu wa namna gani? Ex ni mshikaji?
Ex mimi naweza nikakutana na ex wangu hapa tukaongea tukabonga fresh tu, ila tu mambo mengine yaendelee. Yani ex kwangu mimi sio adui. Ila wewe ukinifanya mimi kuwa adui fresh.
Umeshawahi kuwa na ex adui?
Baba Angela. Ile Angela ni ana roho ngumu sana. Yaani yule hata ukikutana naye ukimpa mkono hivi anapitisha hivi. Yaani sasa maisha hayo sio. Yaani watu kwa sababu tutashindwa kupeana madili. Wewe ni msanii. Kwa hiyo kama ikatokea imetokea. Kwa hiyo usikunje. Inakuwa sio sawa.
Kwa ex Baba Angela ni ex fulani miayusho.
Analo Nyeyusho Banjela ndio.
Basi mtu ikitokea ikiwa hivyo mtu anakuwa haja move on, si ndio?
We Banjela anaumia, itakuwa.
Yes. Bado na kijicho upande.
Atakuwa na kishingo upande, anatamani yani ile. Afu akiona sasa hivi niko na msupa. Anateseka.
Hii mpaka kiama hii.
Huyo mpenzi wangu. Inshallah. Kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anapanga.
Tutarajie mwakani nini?
Sababu mimi mwanamke najisemeaje? Siwezi kujisemea.
Mipango ya chumbani inasemaje?
Nyie subirini tu, Mungu ndo anapanga. Yaani sisi ni wanadamu.
Tuandae suti.
Sasa sikia nikwambie Edi, sisi ni wanadamu.
Yeah. Okay.
Tunaweza tukapanga, alafu Mungu naye akapanga la kwake lingine. Kwa hiyo sisi kila kitu sisi kimekuja kimungu Mungu, hata mahusiano tuseme kimungu Mungu hivyo hivyo.
Sure.
Basi kila kitu kitaenda hivyo hivyo.
Okay.
Kama Mungu hajataka basi itakuwa sio riski, ila mimi naamini kwenye hilo.
Jinsi ambavyo unatumia nguvu kubwa kupush vitu vyako, ikitokea umepata nafasi ya kupush vitu vya mtu wako, kwa maana mpenzi wako, unapush nguvu ile ile kama ya kwako au ya kwake unapush nusu, huku kwako ndo unaongeza asilimia kubwa?
Mimi mpenzi wangu akinihitaji muda wowote kumsupport kwenye kazi zake nakuwa ipo active.
Okay.
Kwa hiyo ni chochote ambacho anaweza akaniambia Fay, nataka kunifanyia matangazo, nitamwambia sawa, why not? Kwa sababu akipata pesa simchaji.
Umchaji hata kitu.
Kwa nini mchaji?
Wanasema kazi kazi, mapenzi mapenzi.
Sawa, kazi ni kazi, lakini sasa ukishasema kazi kazi, ukiwa na shida ukimfuata naye akikwambia sina hela kwa sababu hujanipush, inakuwaje?
Yeah, sure.
Ingali sio lazima kumsupport mtu, lakini kama ni mtu wako, why not usimsupport? Unamsupport kwa sababu tu ukiangalia gharama za matangazo si unazijua zilivyochangamka.
Oh.
Kwa hiyo lakini sasa unakuta sometime lazima umsupport mtu, akikukumbuka sawa, asipokukumbuka sawa, ila wewe unachojua tu kwa wakati wako unafanya majukumu yako.
Okay. Twende, nataka nikuonjeshe kinywaji chetu kipya kinaitwa Origin Bitter, kichungu, lakini utaenjoy.
Kichungu alafu nitaenjoy.
Utaenjoy, lazima uenjoy. Ndio maana akasema bitters, ndio eh?
Bitters.
Inaitwa Origin. Umo ni mitishamba, ukinywa unaenjoy. Unajua mitishamba inakufanya unakuwa strong nini, unachangamka. Sio kuchangamka kwa kuharibu, lakini una vibe fulani hivi like noma sana,
Okay. Kina alcohol.
kiasi kidogo ambacho ni kama bia zingine, kama bia tu alcohol yake. Sawa eh? Utaenjoy naamini. Ngoja nikupe. Sema hii nimeimix kidogo na soda ili uenjoy zaidi.
Ili iwe tamu.
Sijui mimi si mkali wa cocktail. Kwa kama nimei cocktail kidogo hivi. Inaitwa Origin Bitter.
Okay.
Hebu enjoy nayo kwanza afu nikuone. Unaisikiaje?
Tamu.
Kweli umeenjoy? Noma sana, noma sana. Unaweza kuweka hapa. Tutakuwa tunapiga kidogo, tunaendelea tunaongea. Safi. Sawa. Okay, moja kati ya story nzuri ambazo nilivutiwa, mimi nakufuatilia by the way. Ulisema umesha kulala nje tena kwenye moja kati ya makanisa makubwa sana. Ulikuwa ukitoka kwenye makanisa asubuhi unaenda kwenye vibarua vya 2000 2000. Hebu nipe ile story, Watanzania pia wapate kujua, waone, wasikilize, wajifunze pia kupitia wewe.
Iko hivi. Ni kweli mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye viwanda vile vya Wachina wale, sio Wachina, Wahindi huku Mikocheni kule. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi kule asubuhi mpaka saa 8 mchana, tunakuwa tumesimama tunaviliga vile mifuko ile ya mishumaa ile. Tunaviliga, tunaweka mishumaa. Mishumaa ni ya moto. Lakini tulikuwa tunalipwa 4,000. Lakini baada ya hapo ukimaliza hapo unatoka hapo unaenda kanisani kulala. Yaani hiyo hiyo 4,000 unanili uende kanisani. Yaani kanisani ndo kama nyumbani. Ingali ukifika usiku kule haulali. Ni muda wote ni maombi.
Okay.
Yaani mnafanya maombi mpaka saa 10, ikifika saa 10 ndo watu ile uwezi wakakuruhusu ukatoka kama mtoto, yani familia pale zinakuwa nyingi. Kwa hiyo mnalala kwenye vile viti. Sio kulala, ni kusinzia. Yaani unasinzia kwa muda, kukipambazuka kweupe kila watu wanatawanyika. Kwa hiyo nawe pia unaenda tena kurudi kwenye majukumu yako ya kila siku ya viwandani. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo.
Nieleweshe, Kwa nini ulikuwa unafanya kazi hizo? Kwa sababu sisi tumemwona Momo, Fay Momo huyu, tumemwona Fay huyu. Hatujui kaanzia wapi hadi akaenda kwenye maviwanda. Kwa ufupi tu, yani ulikuwa unaishi nyumbani, ikatokea nyumbani wamekufukuza, ndo ukaanza kulala kwenye hayo makanisa, then ukaanza kufanya hizo kazi. Ilikuwaje duka ukapitia hiyo changamoto? Kwa ufupi tu kwa Tanzania.
Cha kwanza, mimi sijawahi kufukuzwa kwetu.
Okay.
Alafu kitu kingine, yani hizo moments mpaka zikatokea hivyo kwamba mimi nimetoka nimeenda sehemu huku kutafuta kazi. Hapa Dar es Salaam kwanza sina ndugu.
Okay.
Yaani ndugu ninao, sio kwamba sina ndugu, ila kipindi hicho ambacho nakuja sikuwa najua hata kama nina ndugu hapa mjini. Kwa sababu nilikuwa napambana mimi kama mimi na maisha.
Wewe ulitoka ulipotoka huko ukaja Dar kutafuta maisha.
Kutafuta maisha.
Wewe
Nilikuja hapa Dar, nilikuja kama mfanyakazi, lakini sasa maisha ya kufanya kazi tena yakawa ni nilikuwa mfanyakazi wa ndani wa mtu.
fanya kazi wa ndani.
Nishakuwa house girl mimi. Kweli. Nilikuwa nafanya kazi nyumba moja hivi da. Tuhifadhi tu hiyo nyumba, ila kuna changamoto ambazo nilizopitia kwa mtoto wa kike sio nzuri. Mpaka ikafikia hatua mimi kuanza kuhangaika tena upya. Kuanza kujikuta sina makazi, sina sehemu ya kukaa. Niko tu nahangaika hangaika mpaka nikaja nikafika kanisani. Hiyo ni historia nyingine kabisa. Lakini kuna changamoto nyingi ambazo nimepitia nyingi mno.
Watu wasimchukulie poa kwa kumuona mtu wanavyomuona. Kumbe mtu ana hadithi yake ndefu, ngumu.
Watu wasichukulie watu poa. Kuna watu wengine tukiweka historia zetu ni movie. Isiyokuwa na mwisho na inaliza watu.
Okay. Noma sana. Noma sana. Before sijaendelea leo nina surprise. Naenda kama mtu wa Katoro. Naenda mtu kama kutoka Geita Katoro.
Ila na surprise za Katoro.
Yani naenda kama mtu wa Geita. Usijui umenielewa?
Katoro ni surprise zote zinatisha hadi.
Sasa mimi na surprise yangu. Uko tayari kwa surprise yangu?
Niko tayari. Kwa nini nikatae na ni surprise jamani?
Uko tayari kwa surprise binti?
Yeah, niko tayari.
Unacheka mwenyewe, unaona raha kucheka.
Sasa unanichekesha tu, uko tayari kwa surprise binti? Lazima nicheke.
Noma sana. Sasa nachotaka mimi utageuka kuangalia kule, alafu surprise yangu itakuwa natokea huku. Huku huwezi kaona kitu. Sawa.
Huku huku.
Huku ili ni kusurprise, utasimama hapa katikati.
Haya, sawa.
Sasa mimi nachotaka uangalie hivi, alafu ili usione, sogea kidogo hivi. Hapo si sawa eh? Okay, sawa. Tuko sawa kameramani?
Nifumbe macho.
Okay, sawa.
Nifumbe macho.
Alafu kweli fumba macho usije ukaona bure.
La surprise.
Surprise, surprise, surprise. Tulia, usifumbe macho nikwambie.
Haya, sawa.
Fumbua macho.
Jamani baby.
Tumekusurprise.
Wewe mbona hujaniambia kama huyu yuko hapa?
Nia yangu nikuletee bila yeye kujua.
Jamani.
Vipi, umefurahi? Kama ila za Katoro tu.
Sana.
Jamani, da mapenzi raha kweli. Basi kaa hapo brother, kaa hapo shemeji yangu, kaa hapo.
Nikae hapa.
Kaa hapo. Surprise yangu naionaje?
Nimeipenda.
Kwa mimi mtu noma sana.
Wewe ndio, ila wewe umepataje namba za baby?
Sasa mimi si usalama. Unajua mikoa ya Uswahili ni usalama mimi. Noma sana. Sijai kufanya interview na couples, lakini nikasema nitafute namna nzuri ya kuweza kuwa interview couples ambao wanafanya vizuri, wanapendana nini, si ndio? Nachotaka kujua tabia zenu binafsi ambazo watu hawazijui kabisa. Sawa eh? Kila mmoja na tabia yake, lakini tunataka tujue ndani huko mnaishije. Okay?
Tuanze, nani ni mkorofi kati ya wewe na wewe?
Hivi kuna mkorofi?
Amna mkorofi.
Hakuna mkorofi.
Yeah.
Nani mwenye wivu sana?
Mimi.
Kwa nini una wivu?
Kwa sababu mimi nina wivu. Yaani kwa sababu ya kwanza, kwa sababu mimi nina wivu.
Okay.
Na wivu ni mapenzi. Na ukiwa unampenda mwenzio lazima uwe na wivu.
Okay. Okay. Noma sana. Nani anayependa kushika simu ya mwenzake?
Mimi.
Nani kisirani?
Kisilani.
Kaka kisirani.
Kwenye kisilani? Kisilani ni tabia gani hiyo?
Kisirani like
Yaani mpaka mtu aseme ni kisilani inabidi ufanye nini?
kitu kidogo anakasirika.
Ah, kisilani.
Kwa hiyo shemeji yangu.
Baby.
Okay. Sawa. Nani anayechelewa sana kulala?
Baby.
Nani anayependa kulala?
Sio wote hapo kwenye kuchelewa kulala.
Kweli? Wewe unawahi kulala?
Kwa sababu huyu mpaka alale ina maana kwamba mimi nishamaliza shughuli zangu.
Okay.
Yaani tumemwalaya kwamba sasa hivi usiku mwema inabidi ulale.
Okay. Nyie hamuishi nyumba moja, kila mtu ana kwake.
Ah, tunaishi pamoja.
Okay.
Tunaishi pamoja. Lakini sometimes maybe inatokea mimi labda na kazi nyingi nimechelewa kurudi. Yeah. Kwa mpaka mimi nifike ndio yeye alale. Yeah, sure.
No, sawa.
Yeah.
Nani mvivu? Nani cha uvivu?
Uvivu wa nini?
Uvivu tu in general.
Uvivu in general,
Mimi mvivu pia. Mvivu kuamka.
Wewe kuamka.
uvivu kwa ujumla yani.
Uvivu kwa ujumla.
Nani anapenda kula? Au mazoezi ndugu yangu?
Kula. Sio noma, lazima tule kwa sababu kazi yenyewe ni ngumu hapa mjini.
Yeah, sure.
Kwa inabidi ule vizuri ili ufanye kazi.
Sure.
Yeah, kwa inabidi ushibe.
Sure. Now, tumemaliza upande huo.
Yeah.
Okay. Una date na mtu ambaye ana umaarufu kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zingine.
Yeah, sure.
Inakupa changamoto gani kumanage mwanamke kama huyu? Tupe experience.
Yeah, sure ni mwanamke wangu ni maarufu mitandaoni na anajulikana. Lakini kwa upande wa changamoto naweza nikasema ni kawaida kwa sababu Momo ni mtu ambaye kila kitu ambacho anaenda kufanya au anatarajia kufanya huwa anakuarrange mapema kwamba tarehe fulani au siku fulani nitakuwa na hivi na hivi na hivi na nitakuwa na watu fulani, kiasi kwamba hata akiwa sehemu hiyo ya kazi anaweza kuashua kwamba atakupigia hata video muda wote na kuonesha watu na anakutambulisha. Kwa hiyo inakupunguzia ile taharuki, unajua kwamba yuko sehemu salama na anafanya kazi na watu ambao sometimes sasa watu mimi wananifahamu pia, tuna contact. Kwa hiyo inakuwa inaleta amani zaidi. Kwa hiyo changamoto ni naona ni kawaida sana, vitu ambavyo vinavumilika.
Okay.
Yeah, sure.
Na before hujaanza kudate naye alikuwa na drama, alikuwa na mahusiano yake. Muda mwingine anarudi, hizo drama zinarudi, Mr. Mwanya, Baba Angela. Situation kama hizo zikirudi kwenye wakati huo una date naye, huwa mara nyingi unazi overcome vipi? Unapambana nazo vipi?
Situation kama hizo. Lakini kitu kimoja, mimi nipo kwenye maisha ya kweli.
Okay.
Sawa, mimi nipo kwenye maisha ya kweli. Yeah. Kwa hiyo katika maisha ya kweli huku, mimi hivyo vitu most of the time huwa sivioni.
Oh.
Yeah, so sijajua kama kweli kuna maybe kazi au ni mahusiano, lakini katika maisha ya kweli mimi nipo na ni muda mrefu, hivyo vitu huwa si experience kabisa.
Okay.
Kwa huwa naamini ni sehemu ya project ambazo anazifanya au ni kazi ambazo anazifanya, kwa sababu huo muda wa ambao yeye maybe anasema kuna vitu kama hivyo huwa sioni wala sina evidence kwamba ni kweli vitu ambavyo vinatokea. Yeah.
Momo ni ukiambiwa utaje umwelezee Momo. Momo ni mwanamke wa namna gani?
Kwa sifa moja, Momo ni mwanamke very understandable, ni mwanamke muelewa sana. Yeah, na ni msikivu kiasi kwamba kama kuna kitu huja appreciate yeye kufanya, moja kwa moja yeye kufanya.
Okay.
Yeah, Momo ni mtu ambaye hata kama ametokea amevaa nguo ambayo hujaipenda, maybe unataka tutoke leo tuka have fun sehemu fulani, Amevaa nguo ambayo wewe hujaipenda, yeye ameipenda, yupo tayari kubadilisha sababu tu hujapenda. Unaweza kumwambia hiyo sijapenda, anaweza kupata option nyingine akabadilisha.
Okay.
Ya, ni mwanamke ambaye ni msikivu, kiachana tu kwenye vitu hivyo, hata kwenye vitu vya maisha pia. Ya, unaweza kumwambia kitu fulani na kihitaji kwa muda fulani, kitu fulani tufanye kwa muda fulani, akawa anakuelewa.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni mwanamke mwelewa na ni mwanamke msikivu sana. I appreciate that. Yeah.
Hivi shooting za usiku unaziruhusu?
Shooting za usiku, mimi nikiwepo au yupo yeye mwenyewe.
Yuko yeye mwenyewe.
Naziarao.
Kweli?
Naziarao kwa sababu kama nilivyokuelezea mwanzo, anaweza akaenda kwenye shooting, lakini kila kitu ambacho kinaendelea kule unakijua na unakiona.
Ukijua.
So naelewa, yani kila baada ya muda fulani anaweza kukuonyesha kwamba sasa hivi tunafanya project fulani. Sasa hivi tumemaliza, ndo narudi, niko njiani. Kwa hiyo inakuwa inakuletea comfort.
Okay.
Yeah, ileti trouble sana katika akili. Yeah, sure.
Momo anaimba na watu ambao wanaenda kushindana nao kwenye muziki ni wakina Zuchu, najua. Wakina Nandy. Unazungumziaje kipaji cha kuimba cha Momo?
Kwenye interest ya muziki ni ngumu. Yeah, na kama unavyotaja hizo big names ambazo zimeanza muda mrefu sasa hivi zina title kubwa hapa. Sema one day nao utakuwa kama wao, au kama hutakuwa kama wao utakuwa katika stage fulani ambayo nao unapata riziki kutoka kwenye hizo kazi ambazo wanazifanya.
Okay.
So I appreciate na huwa nampaga moyo kwamba keep push it. Yeah.
Kuna siku nilikuwa naongea na Momo nikamwambia, shemeji amepiga pigaje? Unajua sasa hivi watu mashuhuri wengi, watu maarufu wenye nafasi kwenye hizo social media wakiwa na mahusiano na watu ambao hawana umaarufu huo wanawaficha kidogo, ndio?
Yeah. Ndio. Yeah, sure.
Wanasema tukiwaweka public wataibiwa tena, hasa wanaume ambao labda wana mionekano kama wako labda hivi, si ndio?
Ndio.
Nikamwambia, yeye kapiga piga vipi hadi wewe unampeleka duniani? Wakimuiba je? Kaka umepiga piga vipi?
Yeah, iko hilo swala liko sawa na Momo mwenyewe huwa anaamini hivyo kwamba ukimweka mtu public watu wengi wanamuona, eh? Yeah, na kila mtu anavyomuona mtu huwa na vile anavyomchukulia yeye. Sisi tulianza kawaida mahusiano yetu. Sawa, na hatukuwa na plani kwamba siku moja tutaenda public. Sawa, eh? Tuko tunaishi kawaida, lakini ilitokea tu event moja ambayo ni accidentally. Hatukupanga kwa bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya.
Yani tulikuwa tu home kwamba leo tukamsupport mfanyakazi mwenzie ambaye yupo kwa platform moja, kwamba alikuwa na event ya binti yake. Sawa, akaniomba kwamba leo naomba tuende sehemu fulani tu kwa nimejisikia huwa hatutoki wote mara kwa mara.
Twende nikauze sura nikaonyeshe.
Sawa, eh? Yani ni hatukupanga kwamba kutatokea vitu fulani. Ya, tukajiandaa tukaenda kwenye hiyo event, lakini ndo tukajikuta kwamba kwenye hiyo event ndo kama tumeitumia kwamba tunaenda kujiintroduce.
Wow.
Lakini sisi hatukupanga. The way tumetokea tu pamoja kwa chochote ambacho tumejipanga nacho, basi pale tukaonekana tuko hivyo. So nahisi kuanzia pale sasa ndo tukawa na hiyo attention kwamba tushaonekana. So sometimes kama tupo tu sehemu moja sasa tuka depict tu tuendelee kuonekana kwa sababu washatuona na wanatufahamu.
Okay.
Lakini Momo alikuwa sio mtu ambaye amepanga tufanye vitu ambavyo tunavifanya.
Noma sana.
Ikawa imetokea ndo tukawa hatuna budi sasa tuendelee kuishi maisha ambayo yameshajitokeza.
Noma.
Yeah, lakini in short na yeye anaweza akasema hapa tangia tuanze hivyo pia hakuna changamoto yote ambayo imetokea.
Yeah.
Tu unaweza ukapokea vitu fulani, lakini tu wewe kama umeamua kuvifanya au kama ni vitu ambavyo uko interested navyo unaweza ukakausha ukaendelea na mambo yake. That's why kuanzia tulivyotoka hapo mpaka sasa tuko pamoja na tuko safi na maisha yetu yanaendelea.
Kabisa.
Yeah.
Momo, mbona umekaa kama unataka kukimbia kimbia? Momo kama binti vipi?
Hamna.
Kwa hiyo sasa hivi tumekunjua moyo tunampeleka mjini.
Mjini yupo. Sita pa umemwita.
Si ndio naondoka mjini hivyo.
Ndo anaondoka hivyo. Mwamba anaondoka.
Wenye roho za kwa nini unazungumziaje? Manyakunyaku.
Mimi siongei nikamaliza. Siongei nikamaliza, ila tu mimi ninachojua sasa hivi mpenzi wangu ananipenda, basi inatosha. Wao nawaona, sio kwamba siwaoni.
Shila wadu, shila wadu.
Kwanza kitu ambacho hawaelewi, mimi na mpenzi wangu tunatumia email moja.
Okay.
Kwa hiyo ukituma kitu kwenye nanili yangu, DM yangu, au ukituma kitu kwenye DM ya mpenzi wangu naona. Na yeye pia
Anaona.
anaona.
Brother, unafanya shughuli gani?
Kwa shughuli ambayo yuko very official kwa sasa hivi mimi ni tuseme ni mfanyabiashara wa simu.
Okay.
Simu hizi tunaagiza simu nje, mara nyingi Dubai tunaagiza hizi simu, mara nyingi ni iPhone. Ya, tunauza iPhone pamoja na accessories zote za iPhone.
Okay. Ndio maana Momo katulia.
Ya.
Kibunda kipo. Muzaifu anawezi kuwa ana njaa njaa binti. Unalenga?
Amna, ni kawaida.
Ede.
Kawaida tu, vitu vya kawaida.
Si ndio?
Yeah, sure.
Wakati unamfesi Momo na kumwambia bwana mimi nataka niingie hapo tuwe wote. Uliona nini zaidi? Sababu ulikuwa umjui, unamwona kwenye mitandao ya kijamii. Uliona nini ukasema bwana huyu ana deserve kuwa na mimi sasa hivi?
Momo sio mwanamke ambaye nilienda kumfesi moja kwa moja.
Okay.
Momo tulianza tu mazoea tu ya kawaida. Kwa sababu ofisini kwangu mimi ambapo nafanyia kazi kuna pakana na ofisi ya rafiki yake.
Okay.
So kuna siku maybe katika wiki mara moja mara mbili huwa anakuja hapo.
Marafiki wabaya.
Kwa kipindi Momo anakuja hapo, sawa, huwa tunaonana, yani huwa tunambahatisha kumuona. So kama hivi akifika sasa tumepeana salamu, nimempigisha story hivi na hivi, ikatembea kama tuseme wiki kadhaa hivi mbele, almost mwezi, tukawa tunapiga tu story, tunapiga story. So unaelewa? Ikafika kipindi tukawa tunapiga story pia kwa njia ya simu, tuna communicate, tunapiga story.
Mdogo mdogo hiyo.
Yeah. Lakini mapenzi yetu unaweza kusema officially hatukuyapanga kwamba we are going to date, kwamba tunaenda kupendana sasa.
Okay. Urafiki urafiki.
Tu rafiki yetu tu wa karibu, wa story, at the end of the day tukajikuta tuna fall, yani tunakuwa the same feeling, yani kwamba mimi namuelewa na yeye ananielewa.
Kubali.
Kwa hiyo yani mimi ni miongoni mwa watu ambao tuseme mimi sijapata shida, yani sijapitia changamoto za
Kaka unapataje shida? Wakati una duka nini unafanya biashara? Wewe kupata shida.
Jamani, Edison.
yani niseme kwamba sijapitia ile changamoto ya kumfukuzia sana Momo, kwa sababu ni watu ambao tulianza katika urafiki. At the end of the day Momo akaona kwamba maybe naweza nikafiti, yani kuwa naye sawa, hivyo tukatokea tukawa in love sasa.
Una enjoy lakini.
Sure, na enjoy mahusiano yangu.
Sasa mbona anacheka huyu?
Sijajua achika lini.
Unacheka nini? Nikuulize, unacheka nini?
Labda uulize, sijajua achika lini.
Nacheka Edison unavyomuuliza maswali.
Kwa nini simuulize?
Yaani the way mnavyoelezeana mama hajatumia nguvu kumpata.
Noma sana, noma sana, noma sana. Cha mwisho cha kuambia Watanzania, ndugu yangu, tutegemee nini? Ndoa ipo
Na mtoto hapa?
au tutakimbia mbio nyingi sana?
Hapana.
Ukisema hivyo Momo anaongea kitu gani tena huyu?
Inakuwa kama sio vitu vya kuniuliza, lakini watu ambao wanaanzisha mahusiano kwa nia njema huwaga pia wanakuwa na mipango ambayo wanaipanga, sawa, kwa sababu si ni mwanamke ambayo nimekwambia hapo sikuwa katika ile plani kwamba namfukuzia mwanamke fulani, sawa, lakini tumejikuta tu tunaingia katika mahusiano ambayo mpaka sasa yapo.
Yeah, sure. Yeah.
Manake kama mnaingia kwenye mahusiano ambayo wenyewe hamkupanga, mimi kuna mtu alipanga, namaanisha Mungu pia alipanga kwamba wao watu watakutana kwa kipindi fulani. Umeona, that's why mpaka sasa pia tupo na tuna mahusiano mazuri sana. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga. I wish baada ya muda fulani pia tutakuwa na vitu vizuri zaidi vya kutangazia umma kwamba tunaenda kuvifanya ili tu kuboresha mahusiano yetu.
Okay. Sasa.
Yeah, kwa sababu ni mwanamke mrembo na ni mwanamke ambaye ni kwa namna moja ama nyingine vitu ambavyo sisi tunapenda wanaume, sio tunapenda kusikilizwa na mwanamke ambaye ni mwelewa pia.
Okay.
Yeah, unaweza ukamwona Momo, unaweza ukamwona kwamba kwa macho tu ya kawaida kama moja kaa naye, unaweza ukamwona mwanamke fulani ambaye labda anapenda kujiamulia mambo, lakini by the way kama unaishi naye ndio unakuja kuelewa kwamba huyu ni mwanamke ambaye anafaa.
Kumbe tunda hili.
Sio, unaelewa?
Okay.
Kwa kama ni vitu vizuri tutavipanga na lazima tutajua.
Inshallah.
Inshallah tunasema.
Wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Mitandaoni natumia tu Njuchi_mobiles. Natumia tu jina langu la ofisi moja kwa moja.
Okay.
Njuchi Mobiles, yeah.
Nju
Njuchi Mobile, yeah.
Mobile. Okay, noma sana, noma sana. Momo. Mambo. Tumeenjoy kiukweli, tupige story Momo alikuwa anasema, mwanaume wangu ana akili huyo. Nikamwambia Momo, kila mwanaume wa mwanamke huwa ana akili. Kwa hiyo mwamba ngoma huvutia kwake. But na mimi nashukuru kupiga story na wewe, lakini pia Watanzania pia wamekuona. Ndio first time wanafanya interview au ni second?
First time.
Okay. Kwa sisi tumembrand you shemeji kwenye batani leo.
Yeah, first time I think.
Noma sana. Momo, cha mwisho cha kuambia?
Nawapenda sana mashabiki zangu. Msiache kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, lakini pia msiache kwenda YouTube kusubscribe my channel. Kuna vitu vingi ambavyo nawaandalia, viko jikoni yani.
Okay.
Vinakuja, yani vinakuja hivi. Lakini pia msiache kuendelea kunishabikia, nawapenda sana maana bila wao mimi ni nothing.
Okay. Ngoja nikupe message moja hivi. Afu tuisome tuko pamoja. Uione. Soma hapa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.